Kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajaitwa kwa jina la Mungu. Haleluya.
Amen.
Napapenda sana hapa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kuna watu ambao hawajaitwa kwa jina la Bwana. Kuna watu ambao wameitwa kwa jina la Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Anasema wakiomba, wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, yeye Mungu kutoka mbinguni atasikia. Akishasikia atakuja, anasema nitashuka na kuiponya nchi.
Yes, yes, yes.
Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya.
Amen. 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 Amen.
Kuna vipengele Mungu amevielezea hapa. Watajinyenyekeza moja, wakaomba mbili, wakaacha njia zao mbaya tatu. Biblia inasema nami Mungu anajitambulisha sasa nguvu yake kwamba nami Mungu kutoka mbinguni nitasikia. Tayari Mungu anasikia. Kwa hiyo Mungu hasikii kwa kitu kimoja, anasikia kwa vipengele vitatu. Kwanza anasikia kwa watu wangu, sio watu wa tofauti. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na kadi, yani una kadi ya utambulisho kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Cha kwanza unaitwa mtu wangu, mtu wa Mungu. Watu wangu ni wale watu walioacha njia zao mbaya.
Amen.
Watu wangu, hata kama mtu ana njia mbaya, lakini watu wangu walioitwa kwa jina langu, waliompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi, hawa watu wangu wakijinyenyekeza. Unyenyekevu ni kuacha vitu vingine kuviona havifai, kusema kweli, Bwana, mimi pasipo wewe siwezi, na kunyenyekea, kuamini kwamba pasipo msaada wa Mungu mimi siwezi.
Hallelujah. Amen. Amen.
Hiyo ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni kuona chakula hakina nafasi.
Amen. Amen.
Unyenyekevu ni kuona hata mke wako hana nafasi.
Hallelujah. Amen.
Unyenyekevu ni kukataa hali ya maisha ya kimwili, kuyakataa na kukubali kwamba mimi ni Mungu ndiye anayenisaidia.
Amen.
Akasema hawa watu wanyenyekee kwanza. Cha pili wakaomba. Kwa hiyo ukiwa mnyenyekevu bila kuomba, Mungu asikii. Ukiomba bila unyenyekevu, Mungu asikii. Lazima viambatane kwamba wewe ni mnyenyekevu, alafu jambo la pili lazima useme. Mungu anataka utamke.
Amen.
Amekupa kinywa, amekupa mdomo, amekupa sauti, amekupa ulimi. Anataka utamke, useme Mungu, umeniweka duniani, mimi ni mtoto wako uliyeniita kwa jina lako. Leo ninatamka kama mtumishi wa Mungu Elia alivyotamka, akasema, Mungu, ikiwa Bwana hawa watu wamekuja kwa nia mbaya, ushuke moto ukawatafune, huo moto ukawatandika watu wa mfano.
Amen. Hallelujah. Yes, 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 yes. Hallelujah.
Hiyo ni ile unyenyekevu na maombi ya Elia yalisababisha Mungu asikie maombi ya Elia, akashusha moto.
Yes, yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu ambalo lipo hapa, anasema wakaacha njia zao mbaya.
Amen.
Hapa ndipo napoingia sana. Uache njia zako mbaya. Taifa linaingia kwenye migogoro, dunia inaingia kwenye migogoro kwa sababu watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu wameacha.
Oh, hallelujah.
Rapasika rapopo.
Oh, Asante Mungu.
Jesus.
Yes.
Asante Mungu.
Ikasika rapopo.
Amen. Hallelujah.
Watu wamemwacha Mungu, wameangalia matumbo yao, wameacha kuhubiri kweli, wanahubiri sababu
Amen.
Yes.
wapate.
Yes.
Zao.
Yes.
Amina.
Ndio maana Mungu anaruhusu mabaya yaingie duniani kwa sababu watu wameacha kufuata mambo ya Mungu.
Yes.
Amen.
Yes.
Watu wanaangalia faida za maisha yao.
Hallelujah Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Watu wamekataa unyenyekevu.
Kwa jina la Yesu.
Anasema mkiacha njia zenu mbaya,
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
taifa linaingia kwenye mgogoro kwa sababu kuna watumishi hawajasimama kwenye nafasi.
Yes, yes, yes.
Kuna watu hawajaangalia nafasi zao.
Amen.
Kuna watumishi wameitwa na Mungu lakini hawataki kutumika.
Amina.
Yes.
Amen.
Dunia inaingia kwenye shida kwa sababu kuna wafalme wako tofauti na mapenzi ya Mungu,
Yes.
Amen.
lakini Mungu amewaamini, amewapa viti kwamba hapo kupitia kiketi watasimamia haki na watu watatembea katika sheria yangu, lakini wale watu wameenda kinyume na sheria ya Mungu.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu ameghadhibika, ndio maana mabaya yameingia,
Amen.
Kwa jina la Yesu. Ninyi ni watu wa Mungu, acha niwaambie. Usiangalie wewe uchache ulionao, usiangalie kiroho chako ulicho nacho, kwamba mimi ni nani, niombe ni nani mimi Mungu akanisikia, mimi niombe ni nani Mungu akanijua, mimi nitamke haya ni vipi Mungu atasikia? Nataka nikwambie, Mungu hajatangaza, hajasema jina la mtu, amesema watu wangu walioitwa kwa jina langu, hawa wakijinyenyekeza, hawa wakiomba, wakaziacha njia zile mbaya walizokuwa wanapitia, mimi Mungu kutoka mbinguni nitasikia, nami nitashuka kuiponya nchi yao. Tunaombea Tanzania, iponye Tanzania. Tunamwombea rais aliyepata ujumbe huu kutoka kwa Bwana. Ninajua rais hajatamka kwa msukumo wa mhemko wa mawazo yake, hapana. Hapa ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyosema ndani ya moyo wake kwamba tangaze kama wafalme wa zamani walivyotangaza, wakasema, Mungu akamwambia Joshua, waambie wana wa Israeli wafunge siku tatu na siku ya nne watavuka Yordani waende Kanaani. Nasi tunasema ya kwamba kwa kauli ya rais, Bwana amemsemesha katika ndoto, Bwana amemsemesha katika hisia, Bwana amemsemesha katika mawazo. Tunajua ya kwamba Bwana amesema tuingie katika tatu kavu, ili tutakapotoka hapa tunatokea Yordani, tunavuka Yordani. Yordani ni magonjwa, Yordani ni mateso, Yordani ni shida, Yordani ni njaa, Yordani ni magonjwa, Yordani ni gonjwa sugu. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Yordani itapasuka, tutavuka salama, tunaenda Kanaani yetu, Kanaani yetu yenye raha, Kanaani yetu yenye raha, Kanaani yetu yenye uzima. Kanaani yetu haitakuwa na magonjwa, haitakuwa na majonzi, haitakuwa na dhiki, haitakuwa na taabu. Mungu ameandaa njia, Mungu ameandaa njia, lakini anasema kabla bahari ya Shamu, kabla ya mto Yordani kupasuka, fungeni. Haleluya! Ninashangaa watu asubuhi, mnapita pita mtaani, watu wanaagiza supu, watu wanakula, watu wanafanya shughuli zao bila kujali kauli ya rais ambayo inathibitisha Mungu katika dunia hii. Mungu yuko Tanzania kuthibitisha mataifa yote yameshindwa kusimamia hili, lakini huyu rais ni wa ajabu. Mimi nitaendelea kumwombea sana, mimi nitaendelea kutamka maneno mengi kwake, kwa sababu ni rais wa ajabu ambaye alitamka jambo hili kwamba kwanza niruhusu tuombe.
Oh, asante.
Jambo la pili, ameamua kutoa hizi siku tatu, ya kwamba hizi siku tatu tuzitumie. Bwana amesema na anayepinga atapinga. Huwezi kwenda kula supu wakati dunia ina taharuki. Huwezi ukakaa ukapiga bibia wakati unaona mataifa wenye pesa, pesa haziwasaidii. Wewe una shilingi 500 unaenda kunywa bia, unaenda kuchukua gongo, unaenda kubeba kiroba, unaenda kuchukua kimchepuko, wakati unajua dunia imeingia kwenye mahangaiko, dunia imetaharuki, dunia inawayawaya, wafalme hawana pa kutokea, hao wamekosa majibu, wataalamu wamekosa majibu, wanasayansi wamekosa majibu. Bwana amesema tuombe siku tatu, naye Mungu atasikia. Bwana anahitaji kusikia maombi ya watoto walioitwa na Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Niko rohoni, ninaongea nikiwa ndani, ninaongea nikiwa na upako wa Yesu. Bwana anasema nanyi leo ya kwamba usiache kuomba. Bwana anakusikia, haijalishi una taaluma gani, haijalishi una viwango gani, kwa sababu umetii kauli ya rais wetu, umenyenyekea pamoja naye, umetupa mavazi mazuri, umetupa utu wako wa nje, umeamua kuishi utu wa ndani na kumtafuta Mungu anayeweza kuliondoa gonjwa sugu, anayeweza kubadilisha maisha yetu. Oh, ripasika. Sikiliza nikwambie, Bwana wa Mungu, leo tunasema hivi, leo Watanzania hawajajua idadi kamili. Leo Watanzania hawajua ya kwamba kuna watu wanataabika. Leo Watanzania hawajui, ukienda karantini unaishije, wewe unakuwa umetengwa kwa sheria ya Wayahudi, wewe ni najisi, hauchangamani na mtu, hauchangamani na mtu. Watu wanataabika, watu wanakufa, ndugu wa watu wanazika, familia zinapoteza jamaa zao.
Saga meno. Ukipoteza ndugu zako, utapoteza familia, utapoteza wazazi, utapoteza kaka, dada,
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.